Ila tu kwa neema ya Mungu naitwa Paul Kaisi. Yesu ni Bwana. Ni kiongozi na mwanzilishi wa kanisa linalojulikana kwa Jubilee International Church. Sisi tuko Manzese, mahali walipachafua wakapaweka wanyama, wakapaita uwanja wa fisi. Sisi tukaondoa fisi tukaweka watu, kwa sababu makao ya wanadamu hayawezi kuwa makao ya wanyama hata siku moja. Kwa kama hapo unaona Mungu amekupa neema ya kukaa na umekubaliana na hawa watumishi hawa, njooni hapa wapendwa. Haleluya. Unaona? Tunaona? Siku hizi ananenepa. Haleluya. Haleluya. Alafu huyu mtu kaniige kila kitu, yani ni baba baba, yani kila kitu anachofanya. Sasa ingine nakaga namwangalia anavyofanya anavyohubiri, nimesema. Alafu nasema nacheka, nasema huyu jamaa huyu. Unajua kuna watoto wengine unakaa nao, yani haigi chochote, anatoka kama alivyo na dhambi zake. Haleluya. Lakini hawa wapendwa, nimebarikiwa na mama na wewe. Sio mbaya, sio mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa ndio wazazi wenu. Mimi napita tu kama Filipo. Sawa? Lakini hawa ndio wazazi wenu wa kiroho. Shikamana nao. Tembea nao. Amen. Huyu Ayubu Jembe anajua tulishatembea mpaka Songea, anajua na mkubali. Kile Mungu ametuleta hapa ni kuinua mioyo ya mashujaa katika safari, waweze kutiana nguvu wenyewe kwa wenyewe. Aliyechoka anamshika mkono mwenzake, anamwambia wacha tuendelee mpendwa, usiishie hapo. Na mimi nataka niseme usichoke. Lakini inawezekana ndani kumechoka. Nikutana na mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimechoka. Umechoka na nini? Na maisha nayopitia. Amechoka na imani, amechoka na ndoa. Lakini kamwambia bado iko safari. Sema amina. Wewe unatukana majeshi ya Mungu. Nini wewe unakuja na rungu na mapanga na majembe na kadhalika, kana kwamba mimi ni mbwa. Sikiliza, takujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, wewe unaowatukana. Halafu Daudi akaleta na matokeo. Sikiliza, hiyo ndio naipenda kweli. Daudi akatoa na matokeo, akasema leo hii takata kichwa chako. Shujaa wa imani anaona jambo na anaona matokeo, na huwezi kumvunja moyo, maana ana kitu anachokitarajia, anaona. Sikiliza, Ibrahimu alimwona Isaka na Mungu akaona mataifa ndani ya Ibrahimu. Mungu anamwambia Ibrahimu, ndani yako naona mataifa. Shujaa wa imani anaona kitu mbele yake, harudi nyuma. Anasema hawa watoto watabadilika tu, wataokoka tu, ndugu zangu wataokoka tu. Hakati tamaa, harudi nyuma. Yeye anachojua Mungu atafanya kwa wakati wake, atafanya hata kama ni jambo kubwa, kwa wakati wake atafanya. Sikiliza, Daudi akasema nitakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe unatukana siku ya leo, takata kichwa chako na ndege wa angani watakula mzoga wako. Goliathi akasema, sasa huyu mrembo, kaka zake wamenyamaza kimya, yeye ni nani? Nakumbuka siku moja nilienda kijijini, mganga mmoja wa kienyeji alikuwa amekuwa tishio kwenye familia yetu. Anasema anavyotaka na kile anachoagiza wanatekeleza. Nilipofika nilimuuliza mama yangu, huu ujinga mpaka lini? Akaniambia, sasa baba, tutafanyaje? Mtafanyaje? Hamjui cha kufanya. Tutafanyaje? Akitaka mbuzi anapewa, akitaka kondoo anapewa, akitaka kuku anapewa. Shujaa wa imani anabeba majibu ya wenzake. Jifunze kuitafutia raha familia yako. Piga yule anayetesa familia, piga yule anayetesa kondoo wako, piga yule anayetesa washirika wako. Jioni yake huyo mganga namjua toka nikiwa mdogo. Nikafunga safari, nikaenda kwake. Nataka kumuuliza hiyo mamlaka ameitoa wapi ya kutesa familia.
Ilikuwa jioni kama hii. Nafika pale kwake, wateja wamejaa pale, ndio anaanza kukusanya vifaa. Nikamwambia kabla hujaanza kazi yako, nina mazungumzo na wewe. Yeye ananijua, ananiita mjomba. Nikamwambia na mazungumzo na wewe, naomba tukae hapa. Nikamuuliza maswali kama matatu. Unajua alinijibu nini? Mama yako amenyamaza kimya, baba zako wamenyamaza kimya, wewe ni nani? Nikamwambia huwezi kujua haraka. Nikamwambia nina miaka karibu 17 hatujaonana, ila sasa yule ulikuwa unamchanja chali, nina hasira kwa sababu ulikula kuku za kwangu. Sikiliza, kakaa hapa, tumekaa hapa, lazima shujaa wa imani uwe na roho ya Mungu ndani yako. Usiogope kitu, madamu Yesu yuko ndani yako. Ongea, wacha kunyamaza, ongea. Madamu Yesu naye, madamu mtaji nao, sema, wacha kunyamaza, ongea. Mwambie, sikiliza, muda wako wa kufanya ujinga umekwisha. Akaanza ujinga, wakati wewe mwenyewe uliponea ukasema ni ujinga. Ondoa hizo takataka zako. Kulitokea si kitu cha kawaida, kwa sababu ilikuwa ni mabishano makali ambayo mwisho wa siku aliingia ndani akabeba kibuyu na vitu vingine na singa wala mnazijua. Kaja pale, yani hiyo ndio unamchochea kweli, mtu wa imani ndio unamkasirisha, yani mwenzako wewe, mwenzako wewe. Sawa? Yani nafurahi nikimuona mchawi, nafurahi kwa sababu ndio tutapimana. Nimepitia hivi vitu ninavyokueleza, ilishatokea kabisa ana kwa ana kama mara tatu hivi. Hatuhitaji kuwa na Wakristo waoga. Yaani una imani ya uoga. Kwa nini uwe mwoga katika imani? Na Yesu naye aliyeshinda vyote. Na wewe unasema kila siku Yesu alishinda vyote, hakuna lisilowezekana kwake. Kwa nini uwe mwoga? Kwa nini unyamaze kimya? Goliati anatukana na wewe umenyamaza kimya. Familia yenu inateseka na wewe umenyamaza kimya. Ndoa yako na watoto wako wanateseka na wewe umenyamaza kimya. Nasema shujaa wa imani, inuka, inuka, wacha kunyamaza kimya. Lazima uinuke, lazima vita viendelee, lazima mapambano yaendelee. Sio mapambano katika mwili wa nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Tunaye shujaa wa imani, yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye jemadari wetu. Kwa nini kijana unyamaze? Kwa nini mama unyamaze? Kwa sababu ya Goliati. Kwa nini huduma yako ikanyagwe? Kwa sababu ya watesi wako. Nataka niseme saa imefika, watajua ya kwamba ulikuwa kwenye kongamano la mashujaa wa imani. Saa inafika, Bwana atakuinua na utambulisho wako utajulikana, wasiokujua watajua habari zako, maana Mungu atakuinua. Sema amina. Na unaenda kuinuka tena, na unaenda kufanikiwa tena, na unaenda kurudia nafasi yako tena, maana yaliyoliwa yatarejeshwa. Nataka nikwambie, nikarudi nyumbani, taarifa zikamfikia mama, akasema umeenda kufanya nini? Kaambia nimemaliza kazi. Kazi gani uliyoimaliza? Nimemaliza, kesho naondoka. Sasa wewe umetuachia fujo huko. Alisema sio fujo, nimewaachia amani.